بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Katika darasa yetu ya jana, miongoni mwa mambo tuliyosoma katika majlisi ya tatu, tulisoma hukumu ya kuthibiti kuingia mwezi wa Ramadhan na kadhalika kutoka kwake. Tukasema ya kwamba kuna hukumu za kisheria takriban mbili katika kuthibitisha mwezi. Hukumu ya kwanza ni ru'yatu hilalihi, kuonekanwa mwezi muandamo, mwezi wake muandamo. Kwa kuingia mwezi wa Ramadhani itatosheleza kuuona mtu mmoja, mtu mmoja tu aliye na sifa ambazo zimetajwa, kwa maana awe baligh, tena mwenye akili timamu, Muislamu anayetegemewa katika kutoa habari, mtu mwaminifu yani. Kadhalika awe na sifa nyingine, awe aona, tena aona vizuri. Akija mtu huyo kwamba nimeuona mwezi, kama ni mwezi wa kuingia Ramadhani, basi itakubalika ushahidi wake mmoja, mtu mmoja utakubalika. Na ushahidi tukasoma baadhi ya hadithi, miongoni mwa hizo ni ile hadithi ya yule Arabi ambayo baadhi ya wanaochuoni wameitia illa kwa sababu ni mursal. Lakini pia hadithi ya Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu ambaye aliuona mwezi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu sahihu. Na namna ya pili ya kuthibiti mwezi ni kukamilika siku 30. Kama ikiwa watu hawakuona mwezi kwa 29, hesabu ya mwezi wa Shaabani zikikamilika siku 30, basi itakuwa imeingia Ramadhani, kwa sababu katika mwezi wa Hijiria hakuna 31 wala hakuna 28, ima 29 ukishaonekana au kwa kukamilika siku 30. Vyovyote itakavyokuwa, atatosheleza mtu mmoja tu katika mwezi wa kuingia Ramadhani. Ama mwezi wa kutoka, kwa maana kuingia katika mwezi wa fitri, siku ya fitri, mwezi wa Shawwal, lazima ushahidi wa watu wawili, mtu mmoja hatatosheleza. Hili liko sawa. Lakini jambo jingine tulilozungumzia ni kuhusiana na mtu ameuona mwezi yeye kama yeye, mtu mmoja au watu wawili au watatu, kisha akaufikisha kwa wahusika, yani kwa maana watu wenye mamlaka, viongozi wakuu wa dini, akafikisha taarifa ile ikakataliwa, kwa maelezo ya wanawachuoni kwamba atafunga yeye tu au atafungua yeye tu, kwa sababu ana yakini yeye, lakini yeye hana mamlaka ya kutangaza, akaanza kupiga takbira zaidi kwamba mwezi umeingia au mwezi wa Ramadhani umetoka. Kwa nini? Kwa sababu niliuona mimi jana. Hili jambo wanawachuoni wamelizungumzia na tumesoma hapa maelezo ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, na liko hivyo, nadhani naeleweka. Kwa mtu binafsi hana mamlaka, kwa ni jambo la vitengo maalum ambavyo vyenye mamlaka vya kutangaza mwezi. Sasa wao wakiukataa hawana vigezo, wapata dhambi wao. Nikasema kama jambo la mtu amekamatwa mwizi na ushahidi upo, mwizi hukumu yake kukatwa mkono, utamkata wewe? Aljawabu la. Aya iko, lakini as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma. Lakini nani anayekata? Ni wenye mamlaka. Hawataki, shauri yao, dhambi iko juu yao, si wewe. Mzinifu hajaoa atakiwa apigwe viboko miata jalda. Nani anayepiga viboko? Sio wewe, kwamba njoo hapa nikuchape mboko 100. Kadhalika ikiwa ameshaoa au ameolewa, kupigwa mawe, si wewe. Hivyo hivyo mlevi na wengineo.
Hizi ni ahkamu za kisheria zimewekwa kwa wenye mamlaka. Kama wapo watakiwa watekeleze, hawakutekeleza watapata dhambi. Hakuna basi fanyeni bidii ya da'wa mpaka jambo hili likae sawa, kwa sababu ni mambo yamewekwa kwa watawala. Tumeelewana jamani? Lakini pia tukalizungumzia, kuna swali liliulizwa hapa. Je, mathalan kwa sasa hivi mwezi umetangazwa na serikali nyingine, mfano Saudia na sehemu nyingine. Tukasema jambo hili lina kauli moja au kauli ngapi? Tulisemaje? Kuna khilafu. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusu jambo hili. Yani kwa maana kwamba mwezi umetangazwa mbali, je, ni mwezi wa Waislamu wote? Khilaf. Na hii khilafu haikuanza mwaka juzi au miaka 30 wala miaka 100. Khilafu ya zamani ya salaf rahimahumullahu ta'ala. Kwa ni jambo lina khilafu ya zamani, lakini kwenye miji ambao wana kadhi anayezingatiwa na serikali, iliyokuwa aula kwa wao ni kufuata kauli ya kadhi. Hii ndio sawa, na ndivyo wanavyoeleza wanachuoni. Wajua yule mzushi, wajua yule avuta sigara, hiyo shauri yake, sio juu yako tena wewe. Tayib, je, kama katika nchi zetu hizi serikali pamoja na kwamba kuna vitengo na vizingatia, lakini pia kuna baadhi ya taasisi zinazingatiwa kiasi ambacho mpaka baadhi ya viongozi wa serikali inapoingia Idi wao wenyewe wasema kwamba sisi Idi yetu kesho, lakini kuna wenzetu leo. Si wako wasema hivyo? Ilipita hiyo jambo lilikuwepo. Je, vipi hawa? Kwa maana hata serikali yenyewe yazingatia Idi ya hao wengine. Ili niligusia nikalisema jana, nikasema hakika kwa mweko wake linahitaji kuulizwa zaidi kwa maulama, lakini pia kwa sasa kuwaambia watu jamani, turudini sasa, wajua sawa sawa tufuate BAKWATA. Nikasemaje? Fitna yake ni kubwa sana kwamba sasa amuoni tuambie watakuja kidogo kidogo tu. Si pia walituambia maulidi pia yafaa, watakuja kutuambia yafaa. Watupiga kelele mambo ya mwezi sasa. Sasa sisi hatusemi hivi kwa kuogopa wale, kwa sababu jambo tayari lina wasaa, na watu katika mambo kama ambayo yana wasaa watakiwa angalie masalih na mafasid. Nimetanguliza haya kuweka sawa kwa sababu mambo yamerekodiwa. Sidhani kama kuna kitu kilirukwa, kitu kimerekodiwa. Kwa sababu kuna watu wananipigia simu wananiambia, bwana unasikia umebadilisha msimamo siku hizi. Upi? Msimamo upi ubadilishwa? Nadhani haya niliyozungumza kwa mukhtasari ndio niliyozungumza jana kwa kirefu. Au kuna mahali sasa kuna watu, labda kuna watu wengine wananukuu kimakosa. Mambo ya kielimu hayataki jazba, ukanukuu kwa jazba, ukataka kuunga msimamo wao kwa jazba tu au kuwasemea watu. Jambo la dini haliendi namna hiyo, eh? Na ndio maana tukakaa tukasoma. Harakati za nyuma watu huko walikuwa hawataki kusoma, waambiwa tu msimamo huu, msimamo huu, basi. Leta dalili hana. Kia alhamdulillah, karibu hapa asilimia zaidi ya 90 watu na vitabu vyao kwamba wasoma wenyewe, amesema hivi, pamesemwa hivi, ushahidi huu, kila mmoja aone. Kwa hiyo hatuko katika zama za jazba, ni zama za hujja na ilmu. Nadhani anayetaka faida atarejea zaidi katika darasa ya jana. Kutokana na maelezo haya niliyotanguliza kuyasoma, majlisi ya 4 itabidi tuisome nusu kwa sababu wakati hautaturuhusu. Al-majlis ar-rabi' fi hukmi qiyam Ramadhan, majlisi ya 4 kuhusu hukumu ya kisimamo cha Ramadhani. Leo tuko siku ya ngapi? Ya 8, sio? Lakini majlisi ni ya 4. Kwa tuko nusu kwa nusu. Majlisi 4 nzima zimetupita. Alhamdulillah alladhi a'ana bifadlihi al-aqdam as-salika. Alhamdulillah, sifa njema zote ni zenye kumthibitikia Allah, alladhi ambaye aana bifadlihi, amesaidia kwa sababu ya fadhila zake, al-aqdam as-salika, nyayo zenye kwenda kwake, amezisaidia zile nyayo zenye kuelekea kwake, yani kwa maana zile juhudi zinazofanyika na watu kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa fadhila za Allah, Allah huwa anazitia, anazipa msaada nyayo hizi. Waanqadha birahmatihi an-nufus al-halika, Na akaziokoa kwa rehma yake nafsi zenye kuangamia. Ameziokoa na akaziokoa kwa rehma yake nafsi zenye kuangamia. Lau kama sio rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, basi lakunna ma'al halikin, tungekuwa na sisi ni katika wenye kuangamia sote. Lakini kwa sababu ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayetuongoza katika njia, watoka kurudisha. Wakati mwingine warudishwa kwa nguvu, pengine maradhi yakakurudisha, pengine jambo lolote gumu, lakini ili urudi kwenye mstari. Wayassara man shaa lilyusra, na akamfanyia wepesi yule anayemtaka kufuata njia nyepesi. Wayassara, na akamfanyia wepesi man shaa, anayemtaka, lilyusra, kufuata njia nyepesi. Fasanuyassiruhu lilyusra, at-taysir min Allah subhanahu wa ta'ala. Faraghiba fil akhirah, akawa anaipenda akhirah. Ikawa huyu mtu amefanywa wepesi akapenda mambo ya akhira, yusali, afunga, afanya mambo ya khairi kwa sababu ajua kuna akhira. Ahmaduhu ala al-umuri alladhidhati washaika, ninamuhimidi yeye Allah juu ya mambo yote yenye ladha na mambo yenye kuchoma. Na ndivyo Muislamu anavyotakiwa kuwa katika nyakati zote, nyakati za raha na tabu zote, amuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na awe na msimamo. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na ninashuhudia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki, hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake hana mshirika, dhul izza, mwenye utukufu, wal qahri, na nguvu. Fa kullu nufusi lahu dhalilatun aniyah, nafsi zote kwake yeye ni dhalili zenye kunyenyekea. Aniyatun kwa ain a, na hiyo tokana ile ana, wa anatil wujuhu lilhayy alqayyum, na zitanyenyekea nyuso, kunyenyekea. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, alqaimu bi amri rabbih, mwenye kulisimamia jambo la Mola wake, sirran wa alaniya, kwa siri na kwa dhahir. Sallallahu alayhi, Allah amsalie Allah juu yake, wa ala sahibihi, na juu ya sahibi yake Abi Bakr, ambaye ni Abu Bakr, alladhi, ambaye tuharridhu alayhi alfirqatu alafika, wanachochea dhidi yake kwa maneno mabaya, yani na maneno ya uzushi, wanachochea juu yake au dhidi yake kikundi chenye kusema uongo. Arrafidha, Mashia huwa anamsema vibaya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wa ala Umar alladhi, nazimshukie hizo swala Umar ambaye kanat nafsuhu li nafsihi malika, ilikuwa nafsi yake ni yenye kumiliki nafsi yake. Yani ni mtu aliyesimama katika mstari wa sawasawa, anayeweza kuimiliki nafsi yake katika shadaid. Wa ala Uthman munfiq al-amwali al-mutakathira, nazimshukie Uthmani mwenye kutoa mali nyingi. Hajawahi kutoa mtu mali nyingi katika Uislamu kumshinda Uthman radhiallahu ta'ala anhu katika kipindi kigumu, kwa sababu hakuna wakati wajua. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatofautisha, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Hawalingani sawa wale ambao wametoa mali zao walizitoa kabla ya kutekwa Makka na wakapigana kabla ya kutekwa Makka. Mji wa Makka ulitekwa ukarudi katika Uislamu mwaka wa 8 Hijiria. Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake wakaiteka Makka. Kwa hiyo wale masahaba waliokuwa kabla ya mwaka wa 8 waliotoa mali zao na wakapigania dini, walitoa kipindi kigumu sana na walipigania dini kwenye kipindi kigumu sana ukilinganisha na wale ambao walikuja baada ya mwaka wa 8. Mambo kidogo yalikuwa yana wepesi. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe ishaweka al-haddul fasil, mpaka kuonyesha kwamba hawa ni wabora zaidi kuliko hawa, pamoja na kwamba asema wa kullu wa'ada Allahu al-husna, na kila kundi moja Allah ameliahidi pepo, hawa wataingia peponi na hawa wataingia peponi, lakini tofauti. Sasa akina Uthman radhiallahu ta'ala anhu Walitoa mali nyingi tena katika kipindi kigumu sana. Kwa hiyo hakuna yoyote, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake aliyosema, ma dharra Uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm, hakuna litakalomdhuru Uthman kwa yale aliyofanya baada ya hii leo, hakuna litakalomdhuru katika dini yake. Hiyo ni katika wakati wa vita vya Tabuk. Palitakiwa pesa au mali nyingi sana, kwa sababu watu zaidi ya 10,000 walitakiwa wasafiri waende Tabuk kwa ajili ya vita, na watu hawana kitu, hawana kabisa. Mtume swalla salam afanya mchango, kuna mtu amekuja na kibaba kama kilo 4 hivi za tende, ya Rasulullah, mimi mchango wangu huu, mpaka wanafiki wakawa wambeza. Walladhina yalmizuna almutawwi'ina fi sadaqat, na wale ambao wanawabeza wale wenye kujitolea katika mambo ya sadaka. Sasa hii nini hii? Sasa hawana, nitafanyaje ya Rasulullah, mimi na kijipunda changu hiki atatufikisha wapi? Uthman radhiyallahu ta'ala anhu alibeba dhamana ya kuliandaa jeshi lote lile, akatoa ngamia kwanza, ngamia wa vyakula, alafu farasi wa kupanda wapiganaji na silaha zake. Mimi itakuwa juu yangu ya Rasulullah hizo. Zaidi ya watu 10,000 walitoka katika msafara ule. Pamoja na hivyo, kuna wengine hawakupata, walitembea kwa miguu kilomita 1000 au zaidi ya 800 kutoka Madina mpaka Tabuk, kina Abu Khaythama. Na wengine warudi majumbani walia, kama Qur'ani inavyoeleza kwamba hawana cha kuwapeleka kule. Lakini mtu alitoa katika wakati kama huu. Sasa alitoa mali nyingi, atoa tu, si kwamba ajua kwamba baadaye mimi nitachaguliwa nitakuja kuwa labda nitapata uwaziri mkuu au yeye atoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa watu kama hawa si watu wa kuwabeza katika mambo yao, hawabezi ila wanafiki. Wa ala Ali, na sala pia zimshukia Ali, mufarriqi al-abtali, mwenye kuwatawanya mashujaa, fil jumu'i al-mutakathifa, katika mkusanyiko wa jeshi lenye kushikamana. Yani yeye akiingia anaweza kuwatawanya wote. Alikuwa ni mtu shujaa kama ilivyokuwa ada ya Waarabu, hususan Makuraish. Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa shajaa ya hali ya juu. Sasa Ali bin Abi Talib alikuwa ni shujaa kweli kweli, pamoja na kwamba alikuwa ni kijana mdogo, lakini kijana hodari mwenye ushujaa. Lakini jambo la ajabu, Mashia ili katika kulalamika kwao kwamba Abubakari amemdhulumu Ali akishirikiana na Umar. Sasa ili kuthibitisha dhulma, wamtukana Ali bin Abi Talib. Wanasema siku ya bai'a Umar alikuwa nyumbani kwa Ali, akavamia nyumba yake, akaupiga teke mlango, akambamiza nao mke wake ambaye mke wa Ali ambaye ni Fatima binti wa Mtume swalla sallam, ukambana mlango ule, akamvunja mbavu. Alikuwa mjamzito, mimba ikaharibika. Halafu akaenda akamchukua Ali akamkwida, twende huku, akawa amemshika. Mtu ana sifa hizi, akiingia katika safu ya maadui anaichangua yote. Ashindwa na Umar mmoja tu basi, na apigwa mkewe. Wewe wakubali kwanza? Wewe huwezi kukubali, atakubali vipi Ali bin Abi Talib? Lakini waandika kwenye vitabu vyao kama vile ndio malalamiko kuonyesha ubaya wa Umar. Kumbe wakati huo huo wanamkashifu Ali bin Abi Talib bila wao kujua. Kwa hiyo Ali bin Abi Talib alikuwa ni shujaa bila ya ghulu, kwamba vita vya Ahzab alipigana peke yake. Hakupigana peke yake, na wengine walishiriki. Badri kuna watu walishiriki, kuna watu vijana wadogo tu wawili huko ndio waliomuua. Kina nani wale? Walimuua Abu Jahl. Amshika Abdurrahman ibn Auf, ammi, hebu niambie hapa Abu Jahl ni nani hapa? Unataka nini? Mimi nataka unionyeshe. Ambaye yule pale, yule mzee umeona yule. Yule ndio Amr ibn Hisham al-Makhzumi. Na mwingine amuulize hivi, ammi wapi Abu Jahl? Ambaye yule pale. Walikuwa na kichwa cha Abu Jahl kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakishika. Vita vya Badri. Na kila mmoja sasa, mimi ndio nimemuua ya Rasulullah. Kenda wameshika kichwa kama kashika sikio au katia kwenye mdomo, ya Rasulullah, kichwa cha Abu Jahali huyu alikuwa akikutukana sana huyu. Sasa vita hakupigana Ali peke yake radhiallahu ta'ala anhu. Watu wamepigana vita vya Uhud, kuna watu wameuliwa, kuna watu wameua, kuna watu wamejeruhiwa, wengine wametiwa vilema vya kudumu mpaka wakafa navyo. Mtume swalla sallam mwenyewe pia akajeruhiwa akawa na mapengo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyo Ali bin Abi Talib alikuwa ni shujaa kweli kweli.
Lakini si kwamba vita vyote kapigana naye peke yake. Wa ala baqiyati sahaba, na ziwashukie waliobakia katika masahaba, watabi'ina lahum biihsan, na wenye kuwafuatia wao kwa wema. Ma qara'at alaqdamu salika, muda wa kuwa zimegonga nyayo zenye kwenda, yani ile kwa kugonga kwa nyayo, qara'a ni'alihim, kugonga kwa nyayo zao au viatu vyao. Kwa ma qara'at alaqdamu salika, muda wa kugonga nyayo zenye kwenda, yani muda wa watu kuwa wanatembea. Swala na salamu ziwafikie hao muda wa kuwa watu wanatembea juu ya mgongo wa ardhi. Wasallama taslima, na mpe amani kumpa amani. Ikhwani, enyi ndugu zangu, asema Sheikh, laqad shar'a Allahu liibadihi alibadat, hakika ameweka Allah kwa waja wake, amewawekea Allah waja wake ibada nyingi. Wanawaaha lahum, na ameziweka namna namna kwa wao, ibada ziko nyingi. Liyakhudhu min kulli naw'in minha binasibin, ili wajichukulie kwa kila aina moja katika hizo ibada fungu. Kuna ibada hii, kuna ibada ya kutoa, kuna ibada ya kuswali, kuna ibada ya kufunga, kuna ibada ya kuamrisha mema, ya kukataza maovu. Ibada ziko nyingi, anwaa. Kwa hiyo watu wazifanye ili wajichukulie mafungu wa kila namna. Wali alla yamallu min an-naw'i al-wahid, na ili wasije wakachoka na aina moja. Fayatruku al-amal, kisha wakaacha kufanya amali. Ukichoka kufanya hili utafanya adhkari, ukichoka kusema subhanallah utasema Allahu akbar, utasema alhamdulillah, utasema la ilaha illa Allah. Ziko nyingi. Fayashqa alwahidu minhum wa yakhib, ili asije akawa muovu mmoja katika wao na akaruka patupu au akapata hasara. Waja'ala minha faraidha, na akajalia katika hizo ibada, akajalia faradhi, yani katika hizo ibada kuna ibada za faradhi. La yajuzu an-naqsu fiha wala al-ikhlalu, haifai kupunguza katika ibada hizo wala kutia kasoro. Watakiwa uzifanye kwa ukamilifu kabisa ibada za faradhi. Wa minha, na miongoni mwa hizo nawafil, yahsulu biha ziyadatu at-taqarrub ila Allah wal ikmal, hupatikana kuna ibada za sunna za ziada ambazo hupatikana kwa ibada hizo kuzidi kujikurubisha kwa Allah na ukamilifu. Inampa mtu ukamilifu tu. Tumeshaswali adhuhuri, ukiswali rakaa mbili kama atakavyoeleza hapa za kablia na baadia, hizi zinajenga ukamilifu katika ile ibada yako ya faradhi na pia zinakukurubisha zaidi kwa Allah. Famin dhalika as-salatu, na miongoni mwa ibada hizo ni swala. Faradallahu minha ala ibadihi khamsa salawatin, amefaradhisha Allah katika hizo swala juu ya waja wake swala tano, fil yawmi wal layla, mchana na usiku. Khamsan fil fi'li wa 50 fil mizan, ni swala tano katika kuzitenda, lakini ni swala 50 katika mizani. Yani ukiswali hizo swala tano zaandikwa 50. Wanadaba Allahu ila ziyadati at-tatawwu'i min as-salawati, na akaweka sunna, akasunisha Allah kwa waja wake, akasunisha Allah ziada ya kuswali swala za kujitolea, swala za sunna, min as-salawati, katika swala, takmilan lihadhihi al-fara'id, kwa ajili ya kuzikamilisha hizi faradhi, wa ziyadatan fil qurba ilayhi, na kwa ajili ya kuzidisha kujikurubisha kwake Allah. Famin hadhihi an-nawafil, na miongoni mwa hizi nawafil, yani swala za sunna, arrawatib, ni zile sunna za rawatib. Arrawatib ni zipi? Attabi'atu lis-salawati al-mafruḍa, ni zile sunna zinazofuatia swala za faradhi au swala zenye kufaradhishwa. Sasa zingatie na usiziache hizi. Rak'atani qabla salati al-fajr, kwanza ni rakaa mbili za kabla ya swala ya alfajiri. Wa arba'u rak'atin qabla adh-dhuhri, na rakaa nne kabla ya dhuhuri. Adhuhuri ikiingia tu, uko nyumbani kwako, uko shamba, uko wapi, swali rakaa zako nne, alafu nenda zako msikitini. Kwa hiyo rakaa nne kabla ya dhuhuri itakuwa ngapi hizo? Sita tayari. Wa rak'atani ba'daha, na rakaa mbili baada ya swala ya dhuhuri, nane hizo. Wa rak'atani ba'da al-maghribi, na rakaa mbili baada ya maghribi, 10 tayari. Wa rak'atani ba'da al-isha'i, na rakaa mbili za baada ya isha. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akidumu katika hizi tu rawatib, na unatakiwa wewe udumu nazo, uswali, usiziache hizi. Wa minha salatu al-layli, na miongoni mwa hizo swala za sunna ni swala za usiku, allati imtadaha Allahu fi kitabihi alqa'imina biha, ambazo amewasifu Allah katika kitabu chake wenye kuzisimamia, wenye kuzitekeleza. Allah amewasifu. Faqala subhanahu, Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao wanakesha kwa ajili ya Mola wao hali ya kusujudu na hali ya kusimama, hawalali. Illa qalila, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kwa hiyo wao wanakesha kuswali, walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao wanakesha. Waqala tatajafa junubuhum anil madaji', na amesema tena katika surati Sajda, zinaepuka mbavu zao na mahala pa kulala, wanaziinua zile mbavu zao, kwa maana wanaamka usiku. Yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola wao, au hali ya kuwa wanamuomba Mola wao, khaufan, kwa kumhofu, wa tama'an, na kumtarajia, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile ambavyo tumewapa wanavitoa. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum, haijui nafsi yoyote kile ambacho kimefichwa kwa ajili yao. Allah ameweka siri kubwa, yale ambayo ameyaandaa kwa ajili yao watu hakutaka kutuonyesha sisi. Ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin, kile ambacho kimefichwa kwa ajili yao katika kitulizo cha jicho au kitulizo cha macho. Jazaan bima kanu ya'malun, hali ya kuwa ni malipo kwa yale waliokuwa wameyatenda. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa pepo, lakini hatuzijui sisi zikoje. Kile unavyofikiria, labda ushawahi kutembelea kwenye kasri la mfalme fulani ukaona lilivyojengwa na uzuri wake, so labda pepo iko kama hivi. Pia sivyo, yani sivyo pia. Hujawahi kufikiria, hujawahi kuona, wala hujawahi kusikia, na wala hujawahi kukaa ukatafakari, labda ikakujia labda pepo sasa iko hivi. Kwa sababu ufalme wako wewe ni majdal basar, mpaka mwisho wa jicho lako linapoona bado hujamaliza ufalme wako, kwamba eneo lako lote likitazama huko kote kwako, na kuna pepo za dhahabu na za fedha, kila kitu dhahabu mpaka mchanga, kila kitu, aniyatuhuma wama fihima, vyombo vyake na kila kilichomo ndani yake. Sasa wewe utatasawari vipi hilo jambo? Huwezi kutasawari. Kwa hiyo yasemwa tu. Sasa wewe wafikiria mfano kama shamba la mtu fulani, mfano kama nyumba ya mtu fulani, wewe unasema hata nikipata nyumba kama hii yangu tu yanitosha, kwa sababu ya mukabili wake. Sio mukabili wake ni kwamba kama hukupata hivyo utakwenda kwenye moto. Ya mathalan ingekuwa siku ingia motoni ni kwamba imewekwa tu karai la mafuta ya moto hapo, waambiwa basi wewe maisha yako nikutia huu mkono tu ukae hapo uchemke tu, ni maisha ya dhiki haya. Au uchomwe, ukipona uchomwe tena, ni dhiki. Je, ukiambiwa sasa itakuwa maisha yako waishi humo humo, inakuwaje? Humo tu kilimwengu tu, sio ule anaosifia Allah subhanahu wa ta'ala, ambao mpaka ule moto wamshtakia Allah, ya Rabbi akalat ba'duna ba'dha, baadhi yetu unakula baadhi nyingine, tunakula na wenyewe kwa wenyewe humo, yani moto huu na ula huu, kwa namna ulivyokuwa mkali. Sasa ukiwa umeepushwa na maisha kama haya, utatamani kwamba hata nikipata kibanda cha matope tu nikae tu, lakini nisiende kule, utaona kuna afadhali, si ndio hivyo? Sasa umeandaliwa kile ambacho wewe jicho lako halijawahi kuona, wala hujawahi kusikia habari zake, wala hujawahi kutafakari katika moyo wako. A'adadtu li'ibadi salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Nasalu Allah ta'ala aljanna wa na'udhu bihi minan nar. Tumalizie kidogo, alafu mingine tuje kuyasoma kwenye darasa litakayokuja insha Allah. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, afdalu salati ba'da al-fariidha salatu al-layl, iliyo bora zaidi katika swala baada ya swala ya faradhi ni swala za usiku, swala ya usiku. Rawahu Muslim. وقال صلى الله عليه وسلم، وقال صلى الله عليه وسلم أيها الناس أفشوا السلام, enyi watu ienezeni salam, wati'mu at'am, na lisheni chakula. Toeni salamu, kwa maana salamu utampa unemjua na usiyemjua. Kila mtu anaye assalamu alaykum wa rahmatullah, kaitikia sawa, kuitikia sawa, mpe salamu kwa ukamilifu. Assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa alaykum salam, hivi.
Kila wakati watu wanapokutana wapeana salamu, sio kama ile salamu za kienyeji, shikamoo. Ukishatoa shikamoo asubuhi wasubiria jioni sasa. Ushamkia wewe. Hujanipa salamu yangu ya asubuhi, hujaniamkia wewe asubuhi. Salamu hii ni kila wakati, ukienda salamu, ukirudi salamu, ukitoka salamu, ukiingia salamu. Wanawake wengine wachoka, tusalimie sasa hivi vipi? Salamu ya Kiislamu lazima ifanywe ifsha kila wakati. Wa at'imu at'ama, na lisheni chakula. Kuna watu wanaona kwamba kulisha chakula ni ubadhirifu. Hapa watu maugali mapilau tu. Nguo sasa na nyumba hata 10, hata nyumba 20. Hawajui kwamba hii ni katika fadhail, katika mambo bora kabisa kulishana chakula. Lakini uchoyo ulipokithiri watu wakawa hawalishani chakula. Watu wanakuwa na choyo. Wasilul arhama, na ungeni udugu. Udugu ni kitu muhimu kabisa, kitakiwa kiungwe. Sasa watu watakiwa waunge udugu wao, na wale wasiukate kwa sababu sio za msingi. Kama ni kwa sababu za msingi wakatwa udugu, ama kwa sababu ambazo si za msingi udugu haukatwi. Wasallu bil-layl wan-nasu niyam, na swalini usiku na hali ya kuwa watu wamelala. Sasa hapo ndio unaonyesha ushujaa wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila kumuonyesha mtu yote. Sio tena asubuhi wasimulia, jana bwana nilikuwa nimeamka usiku kuswali, unajua kawaida yangu mimi naamka usiku kuswali, ili watu wajue kwamba wewe ni wewe na Mola wako. Lakini kaida yako sio kuzungumza, lakini wewe jalia kaida yako katika maisha kwamba wewe weka azma kwamba mimi nitasimama usiku kuswali, hata kama ni rakaa mbili nitaswali, talala, kiamka nitaswali. Ikitokea mathalan wiki nzima, mwezi mzima ufululiza kuswali, khair. Lakini imetokea mathalan wiki hiyo una uchovu, labda katika wiki nzima umesimama mara moja tu, utalipwa zote zile, kwa sababu nia yako wewe ni kuswali usiku. Umepitiwa na usingizi, umezidiwa, lakini iwe ni kaida kwako wewe mutarida, na ndiyo ada yako wewe kusimama usiku kuswali. Isiwe kwamba ada yako wewe usiku ni kulala. Ikitokea umeswali basi siku hiyo labda sijui ulikuwa una jipu la kusumbua au jino, kwa umekesha, kwa ndio umeamka kuswali. La, Muislamu hasa talibul ilmi hatakiwi kuwa hivyo, na hasa utakapokuwa umri umeshasogea, ushafika miaka 40, 42, 40, tayari ushakuwa mtu mzima wewe. Kwa hiyo jalia kwamba katika kawaida yako wewe ni kusimama usiku kuswali. Hiyo kama umepitwa basi umepitwa tu mara moja, mara mbili, unafahamu? Wiki imekupita wiki nzima kuswali, lakini kawaida yako wewe ni kusimama usiku kuswali, kwa sababu usiku maisha si wiki tu, ni maisha ya kudumu. Kwa hiyo jalia kwamba utaratibu wako, weka alamu yako ikuamshe, kama ni saa 9, saa 9:30, saa 10. Leo umechoka imeita wazima, hiyo sio neno. Lakini umejiwekea utaratibu wewe kuamka usiku kuswali. Chukua udhu, tawadha, swali. Utaweza kuswali rakaa 2, rakaa 4, rakaa 6, rakaa 8, swali, swali witri, lala, subiri alfajr. Kama una hofu ya kulala na kuamka, basi weka utaratibu tu kwamba ukiamka saa 10 basi ulale tena mpaka ingia alfajiri. Waswali swala zako zilizokadiriwa, usoma Qur'ani, utanyanyua mikono, utamuomba Allah jalla wa ala yanayokusibu. Ikiingia alfajiri, swali rakaa 2 za alfajiri, nenda kumsikitini. Ukirudi pumzika, yani fanya adhkari baada ya kuswali ishraq, pumzika kama ni watu wa kupumzika. La, kama ni watu wa kazi, nenda kazini. Lakini tumeghafilika sana na jambo hili. Qiyamul laili kwetu sisi kimekuwa ni kizito sana. Lakini yote haya yanakuwa mazito kwa sababu ya madhambi. Dhambi zinapokithiri na moyo unakuwa na uzito na mwili unapata uvivu. Huna wepesi katika taa. Ndivyo tunavyokuwa namna, kama vile umefungwa kamba, unataka kuamka huku unaona kama umetua kamba huku na huku kamba, huinuki. Nasallallahu alaihi wasallam. Mkiyafanya hayo, tadkhulul jannata bisalamin, mtaingia peponi kwa salama, kwa amani yani. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hasanun sahihun wa sahahahu al-Hakim. Kisha hapa akaeleza kwa kirefu namna ya kuswali swala za usiku ikiwemo witri na idadi zake. Sehemu iliyobaki ni kubwa zaidi kuliko tuliyosoma. Sasa tutafanya hiyo katika darasa ya kesho inshallah, tabii tumalizie. Sema min salati al-layli al-witru aqalluhu rak'atun wa aktharuhu 11 rak'atan fayutiru bi rak'atin. Akaeleza namna ya kuiswali witri usiku. Uweze kuamka kuswali usiku, swali kabla Hujalala. Swali witri kabisa. Kisha swali isha, swali rakaa mbili za baada ya isha, swali witri. Lala. Lakini usiache witri eh? Katika vitu ambavyo haviachwi kwa Muislamu tena sunni salafi, witri haiachwi, kwa sababu Imam Ahmad asema alama ya mtu muovu kuti sisi ni mtu kuacha swala witri. Tukakujua kwamba huyu ni shaqi, shaqiyun, basi ni mtu haswali witri. Vipi Mtume swalla salam alikuwa hawachi witri katika safari wala katika hadhar. Akiwa yuko mjini ataswali, akiwa kasafiri ataswali, hawezi kuacha witri. Na rakaa mbili za kabla ya alfajiri ambazo ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Waacha vipi sasa kitu kama hicho? Ni rakaa mbili tu nyepesi, rakaa mbili tu swali basi خلاص. Itokee tu siku moja umechelewa, na ukichelewa pia yaruhusiwa uje uswali baada ya salati alfajr, kwa sababu kawaida yako ni kuswali. Sawa jamaa, kwa sababu amali kubwa ambayo twaiweza sisi, kubwa twaiweza, mambo ya kupigana mapanga kwenda kwenye jihadi, wenzetu tosheleza huko nyuma wamefanya jambo hilo. Ha? Ikiwa sisi tuogopa, tuna hofu juu ya mambo hayo, na jambo halija kuwa katika wakati uliokuwa nao haliko, alhamdulillah Allah ametutosheleza na hilo, lakini pia nafsi zetu za tamani tufe katika hali hizo, si ndio hivyo? Kwa sababu kule kutamani ni kwamba na mimi nataka niwe katika shuhada, Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ajira ya shahidi. Lakini wenzetu wamelifanya walikuwa wakipigana kwa mapanga sasa, mara ukakatwa mkono, mara kakatwa vidole, yule kakatwa pua, yule kakatwa hivi, amerudi amepona, lakini ana majeraha. Sasa swala peke yako nyumbani kwako, hakuna anayekuona, alhamdulillah, waomba msamaha madhambi yako, waomba kheri za dunia na akhira. Kwa tujitahidini katika jambo hili, pengine Allah akatufanyia takhfifu katika mambo mengine. Wallahu ta'ala a'lam. Vidole vimekuwa vingi. Maswali yakiandikwa tukua ni bora zaidi, kwa sababu watu wakiambiwa kusema hivyo wanafanya istirsali katika maswali. Mmenielewa? Maswali yatakiwa yaandikwe. Mbona jipendelee wewe? Nikisema sipokuwa leo ili wengine nao wapate. Tafadhali. Haiwezekana wewe tafuta mahali popote useme, kwa sababu al-ardhu kulluha masjid. Unaweza kutoka uwani ukaenda msikitini, ukaenda wapi. Lakini ilivyo hasa watu as-salaf rahimahumullah ta'ala, wao walikuwa wakitenga katika majumba yao musalla, kama vile wanavyotenga kwamba hiki ni choo, hapa ni store, hapa musalla, mahali pa kuswalia. Ana mihrabu yake nyumbani kwake. Wangapi wanazo? Watakiwa utenge msalla wako kwamba hapa ni mahali nitaswali, hapa nitasoma Qur'ani, hapa nitaleta adhkari zangu. Tenga sehemu kama chumba chako.